Coca-Cola, a big brand in the world. Lakini hapa ikabidi wampigie magoti mwamba Ibrahim Traore kwa sababu ya Coca-Cola hawa. Na nakumbuka wakati fulani niliwahi kuwaambia kuwa Coca-Cola wamempigia magoti tena Vladimir Putin kuomba warudi, kwa sababu tunakumbuka baada ya vita kuwa vimeanza pale nchini Ukraine, Marekani waliposema Trump, naamini Vladimir Putin awekewe vikwazo, makampuni mengi na yenyewe yakasema na sisi tunaweka vikwazo, ikiwepo makampuni mengi, wakumbuka McDonald, wakumbuka KFC na makampuni kibao, likiwemo na la Coca-Cola pia, kampuni ya Coca-Cola pia na yenyewe wakaweka vikwazo, wakasema tunaondoka. Wakaondoka, Putin hakujali, akaambiwa nendeni. Wakaenda, alafu wao wenyewe wakaja kugundua wamekula hasara sio ya kawaida, wakasema basi tunaomba tuweze kurudi. Sasa sijajua kama walisharudi, lakini wengine hawa kama KFC na wengine kama McDonald wamerudi, lakini kwa majina mengine. Hawajarudi kama wao, lakini wamerudi, ni kampuni zile zile zimerudi, lakini wameanzisha majina mengine huko katika taifa hili la Urusi. Sasa the same katika taifa la Burkina Faso kwa mwamba hapa Ibrahim Traore imebidi wampigie magoti Ibrahim Traore hawa Coca-Cola, kwa sababu ukumbuke wakati Ibrahim Traore amefukuza hawa Wafaransa akawaambia ondokeni, hatuwataki hapa Burkina Faso. Kama mtakuwa mnakumbuka vizuri zaidi, watu wengi sana na mataifa mengi yakasema yanaungana na Ufaransa kuweka vikwazo kwa taifa la Burkina Faso, sio tu Burkina Faso, lakini na wengi pia hata na ukanda wa Saheli mzima, mataifa kama Niger, kama hawa Mali, kwa sababu hawa miamba wameamua kwa mioyo ya dhati kabisa. Hata mnakumbuka ilikuwa ile ni Norway na taifa gani sijui, na wao walisema tunaondoka Burkina Faso ila tutaenda Rwanda na Senegal, hawa ndio tutawafanya sasa kuwa super power, wakasema hivyo. Ibrahim Traore akawaambia I don't care, ninyi nendeni tu, nendeni huko mnakotaka kwenda. Kwa hiyo yeye mwamba akasimamia msimamo ule ule. Sasa mwisho wa siku Coca-Cola nao wameomba kurudi Burkina Faso kwa sababu ni miongoni pia mwa makampuni ambayo walikuwa wamesema na sisi hatutaki sijui nini na nini na vitu hivyo. Na siku zote tumekuwa tukiwaambia hapa, mkumbuke kuwa Afrika haihitaji ulimwengu, ila ulimwengu unaihitaji Afrika. Wazungu hawa, sisi hatuwahitaji wazungu ili tuweze kuishi, kwa sababu tumekuwa na mifumo tangu mababu zetu ya kuishi huko Afrika tofauti na jinsi ambavyo wazungu walikuja wakatuingizia hizi dhana zao na kudhani kuwa Waafrika bila wazungu tutakufa Afrika. Sio kweli, ni wao ndio watakaokufa, sio sisi. Ninaongea hivi ni kwa sababu mnakumbuka wakati Niger mapinduzi yamefanyika, lakini Mali pia mapinduzi yamefanyika pale, na Burkina Faso, huo ukanda wa Saheli mzima huo. Mnakumbuka hii Air France, hii kampuni ya ndege ya Ufaransa, wao walisema hatutaki safari zetu kwenda huko, wakasitisha safari za ndege. Shirika la Air France likasitisha safari za ndege kwenda kwenye haya mataifa. Baadaye wakaja wakagundua Mali wamepoteza CFA, fedha ya Kifaransa hii, maana wao ni Wafaransa ukumbuke, wamepoteza bilioni 480 kwa Mali peke yake. Haya, wakajikuta wamepoteza bilioni 400 kwa Niger peke yake. Wakajikuta wamepoteza bilioni 320 kwa taifa la Burkina Faso au Wafaransa. Baadaye wanakuja wanasema sasa tunataka turudishe huduma. Ni kwa sababu walijua hawa jamaa watakwama, lakini mwisho wa siku wamekuja kugundua wao ndio wamekula hasara. The same kwa hii kampuni ya Coca-Cola ambayo na wao wametaka sasa kurudi katika taifa hili la Burkina Faso. Sasa unajua ni nini kilichotokea? Traore sio amewakatalia. No, Traore amewaambia ndio, karibuni njoni. Ila kiwanda hiki ambacho kitachukua, wamesema ni heka zaidi ya 200 nadhani, kiwanda kitakuwa ni kikubwa sana. Wamesema sasa karibuni njooni, isipokuwa sasa kwenye ujenzi wa hiki kiwanda sio ninyi mtakaojenga, watakaojenga ni Burkina Faso. Mainjinia kutoka Burkina Faso ndio watakaojenga hiki kiwanda. Manake ni nini anachokifanya Ibrahim Traore? Ni kutengeneza ajira kwa raia wake wa Burkina Faso. Manake hapo kutakuwa na ajira 10,000 kwenye hiki kiwanda, kujengwa tu kwa hiki kiwanda cha Coca-Cola hapo ndani ya taifa hili la Burkina Faso. Na Coca-Cola wenyewe pia wamekubali, wamesema ni sawa kabisa, hamna shida, tutakuja. Lakini vipi kwenye maeneo mengine? Unakuta wakwambia Sisi bwana, nyinyi hamna mainjinia wazuri, tutaleta mainjinia wetu kutokea huko nje, watakuja watajenga na hivi na hivi. Lakini Burkina Faso hicho kitu wamekataa. Hicho kitu mwamba Traore amewaambia kuwa kama mnataka kurudi hapa it's okay, lakini kwa sharti hili moja, hiki kiwanda hamtajenga nyinyi, watajenga wazawa. Manake anatengeneza hizo ajira 10,000 ambazo watu raia wa Burkina Faso watapata hizo ajira. Kwa hiyo ndio maana ndugu zanguni, unaona huyu mwamba Ibrahim Traore waga hatuchoki kumuongelea kwa sababu yeye anatengeneza ajira kila kunapoitwa leo, hasa kwa raia wake hawa wa Burkina Faso. Ni tofauti na maeneo mengine. Okay, kwa nini vijana wengi wamekuwa wakitoka Afrika kuelekea Ulaya, tena katika njia ambazo ni hatari zinazosababisha usalama wa maisha yao unakuwa ni mdogo na wengine kufia baharini? Ni kwa sababu Afrika hakuna ajira. Kungekuwa na ajira nyingi Afrika, watu wengi wasingekuwa wanatoka hapo waende huko wakadhalilike, waende wakaishi kwenye mazingira magumu, waende wakafanye kazi ngumu za hatari zinazohatarisha usalama wa afya zao pia. Hiyo isingekuwa hivyo. Sasa Ibrahim Traore anachojaribu kukifanya ni kutengeneza ajira kwa vijana na raia wa taifa la Burkina Faso, huku akidili sasa na masuala ya usalama kwa sababu ya kuondoa haya makundi ya kigaidi ambayo yamekuwepo hapo. Sasa kwa hawa sasa wa nini wa Coca-Cola na wao walikuwa hivyo? Kwa sababu tukumbuke wakati Ibrahim Traore anawaondoa Wafaransa katika taifa hili la Burkina Faso, alisema sasa nyinyi ondokeni kwa sababu mmekuja hapa mmesema mnatusaidia kupigana na makundi ya kigaidi, lakini haya makundi ya kigaidi ndio haya tunayaona yana drones. Nani amewapa hizi drones? Tunaona haya ndio yana silaha. Nani amewaletea hizi silaha? Tunaona haya makundi ya kigaidi yanakuja kupiga kwenye target ambapo jeshi la nchi lilipo. Ni nani amewapa hizi nini hizi nani ambaye ana control hizo satellite na kuwaonyesha target ya jeshi la nchi kuwa mnatakiwa mpige hapa, ni nani? Anambia sasa ondokeni. Na baada ya kuondoka ndipo hapo tukaona wameweka vikwazo na watu wengine pia hivyo hivyo wakasema tunawawekea na sisi vikwazo na mambo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku wao wenyewe ndio wanaomba kurudi, kwa sababu ukumbuke Ulaya bila Afrika sio Ulaya. Ulaya imekuwa pale kwa sababu ya Afrika na uwizi ambao wamekuwa wakiufanya, uporaji na unyang'anyi, ubeberu ambao wamekuwa wakiufanya Afrika. Sasa wanapotokea viongozi wazalendo kama Ibrahim Traore, kama Assimi Goita, kama Ibrahim Tchiani yule wa pale Niger, wanapotokea viongozi wa namna hii, huwezi ukadhani kuwa eti hawa watu wa magharibi wataanza kuwa entertain, kwa sababu wanajua hawa wanatunyang'anya tonge mdomoni, hawa wametumwa kutunyang'anya kitu ambacho tulikuwa tunakifanya na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo ndio maana ndugu zanguni, hili sasa limekuwa liko namna hiyo kwa upande huu wa ndugu zenu hawa au ndugu zetu hawa wa upande wa ukanda wa Sahel. Na Coca-Cola, big brand, kampuni kubwa duniani, lakini imebidi wampigie magoti Ibrahim Traore kuwa sasa tunaomba huduma zetu na tujenge na kiwanda kabisa hapa cha Coca-Cola katika taifa ili la Burkina Faso. Na masharti aliyowapa mtaalamu huyu mwamba Ibrahim Traore ni hayo. Ndio maana siku zote nimekuwa nikimfananishaga sana huyu mwamba na Comrade John Joseph Magufuli ambaye kwa sasa alishatangulia mbele za haki, ambaye naye mnakumbuka alivyokuwaga anawaambiaga mainjinia hasa akikutana nao anasema hivi, kwa nini mnataka tu watoke watu nje ndo waje wawajengee? Kwani nyinyi hamwezi? Kuna wakati fulani alikuwa anawapa somo anasema, kwani washindwaje kujenga reli? Unajua shindwaje kujua kuna umbali gani kutoka taaluma moja kwenda lingine? Udongo unaotakiwa kushindiliwa pale unatakiwa ushindiliwe kwa kiasi gani? Haya, reli inatakiwa ikae, mnashindwaje hivyo? Umeona? Kwa sababu yeye alichokuwa anakiongea alikuwa anasema ninataka wageni wakija nyinyi ndio wawe wasaidizi wenu, sio wageni wanakuja nyinyi ndio mnakuwa vibarua wa wageni. Hapana, hii ni Afrika na ni ya kwetu. Kwa sababu alichokuwa anakiongea ni kuwa je, ni mtu gani akitoka hapa, injinia gani anaweza akatoka hapa kaenda China akaanza kujenga, alafu wale wa China wakawa ni vibarua wa huyu injinia Mwafrika? Ndio ambayo Nani mwamba nani Magufuli alikuwa anayaongea. The same sasa huyu unaona Traore anatembelea mle mle kwenye zile zile nyendo za Magufuli, kwa sababu kila chochote kinachofanyika kwenye taifa la Burkina Faso kinatakiwa kumlenga raia wa Burkina Faso. Kitamnufaisha vipi raia wa Burkina Faso? Na ndio maana umeona mpaka amekuwa na ujasiri wa kuambia Coca-Cola, mnataka kuja hapa, haina shida, lakini mkija hapa hakikisheni hiki kiwanda sio nyinyi mnajenga, ni wazawa ndio wanaojenga. Nyinyi leteni ramani, ramani yetu iko hivi na hivi, alafu mainjinia wa Burkina Faso ndio wanaojenga. Tunaiona wapi Burkina Faso? Burkina Faso tunaiona mbali sana katika maendeleo ambapo Ibrahim Traore anachokifanya, kwa sababu ukumbuke wakati Ibrahim Traore anaingia madarakani, uchumi wa Burkina Faso GDP ilikuwa GDP 18.8 dola za Kimarekani milioni 18.8, lakini mpaka sasa amepandisha imekuwa dola za Kimarekani milioni 21.1 mpaka hivi tunavyoongea, na uchumi sasa Burkina Faso unakuwa umekaa vizuri zaidi. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa support zenu, kwa kuangalia video zetu, kulike, kushare na kusubscribe. Kama usingekuwa wewe tusingekuwa hapa tulipo. Mwenyezi Mungu awabariki sana.